Baba anatoka na mwanamke wa mtoto wake. Je, hapo kuna urasmi wowote? Hapo inakuwaje? Huyo mtoto akizaliwa atakuita wewe baba. Sasa naingia mtaani ili kuzungumza na watu, utasikia mengi kutoka kwao.
Kuna umri ambao akifikia itabidi nimueleze ukweli, lakini hapo akiwa bado mdogo naambia huyu ni baba yako tu na yule ni babu yako. Atakapofikia ule umri wa miaka 18 nitamfichulia ukweli tu. Kama ulikuwa umesikia sikia chokochoko watu wakisema sema, ukweli ndio huo mwanangu, lakini we kuwa uyaone, nifichie tu mwanangu.
Kwa hiyo utamwambia mwanao kufichie.
Naambia ndio ilivyokuwa tu mwanangu, we subiri tu utayaona tu ajayo. Mimi sikuombe, lakini ndio alivyokuwa tu maisha.
Sasa hapo wewe utaendelea kukaa hapo na mume utamfanyaje hapo na baba yake mzazi?
Aise, kwa kukaa pale sitaendelea kukaa. Kwa haya niliyoyafanya sitaendelea kukaa. Mimi nitaondoka niwaache waparanganye wao wenyewe.
Hiyo ni ngumu sana, lakini kwa mimi kwa mtazamo wangu, cha kwanza kabisa sijui hata nitafanyaje kusema kweli, maana inauma, lakini nitamuuliza kwanza mke wangu, je, haya mahusiano yako kwa siri kwamba hamna mtu mwingine kinyume na mzee, sawa ambaye labda anafahamu haya mahusiano. Kama itakuwa ni siri, basi baridi, mimi nitaongea na mwenzangu na
Sasa umesafiri muda mrefu hapo babako akaona bora nimsaidie mwanangu.
ase sisa bana, kusema kweli itaniuma sana na sidhani sijui nitachukua maamuzi gani kwa muda huo.
Yule mtoto atakuita wewe kaka au baba?
Swali kama hilo ni ligumu kulijibu. Maana kama baba yangu anaingia kwa mke wangu mimi, huyo baba hafai huyo.
Sasa ndo imetokea.
Huyo ngumbiga hata shaba.
Mimi hilo siwezi kulizungumzia.
Kwa nini sasa? Aya, okay, for example mtoto akizaliwa ni wewe atakuita kaka au anakuita baba?
Hilo halijawahi kunitokea wala sijawahi kuliona, sijawahi kulishuhudia.
Imetokea na ni karibu tu hapa Karatu hapa. Sawa, imetokea na ipo na mzee analandalanda hapo karibu.
Ipo kweli eh.
Ehe. For example sasa ikitokea huko utafanyaje?
Hamna jinsi.
Hamna jinsi.
Kubaliana na matokeo, unatafuta mbinu nyingine.
Mbinu gani sasa ambayo utaitafuta wewe?
Kimbia mji.
Yule mtoto atamwita mmeo kaka au baba?
Nani hapo ni pagumu. Inabidi amuite baba sasa.
Anamwitaje baba na sio baba yake?
Mwenye makosa ni mama. Kwa nini usiseme mapema? Na kwa nini ukashirikiana na baba mkwe mpaka akupe mimba?
Si ndio hivyo sasa, imetokea bahati mbaya mume wangu alisafiri.
Tabia chafu ya mwanamke na tabia chafu ya baba mkwe. Yaani wote hapo ni tabia mbaya wanazo.
Huyo mtoto atakuita wewe kaka au baba?
Yaani mimi kusema kweli nitahama hata mji.
Mwisho wa siku taja hata nipate wivu nimuue tena.
Yule mtoto atamwita kaka, mmeo au baba?
Huyo sasa ni kaka, sio baba.
Sio baba.
Ni kaka.
Kwa sababu gani?
Sasa atamwitaje baba wakati babu yake ndio babake?
Sasa nasikia wengine wanaita huyo babu, wanaita baba hapa. Sasa na yeye aite nani sasa hapo kati yao?
Amuite tu kaka na hapo itakuwa mwisho, kwa sababu kama baba ameingilia, yani ameingia kati, ina maana yule mume basi. Hata kama akirudi, mimi imeshakuwa hivi, yule mtoto nitamwacha ama niondoke naye, lakini yeye tena basi.
Yule mtoto atakuita wewe kaka, baba.
Baba.
Kwa nini akuite wewe baba?
Takubaliana tu na matokeo ya mama mtoto. Maana wanawake ndio wenye siri.
Sasa ndo anakwambia huyu mtoto sio wako, ni wa baba yako.
Hiyo sitaelewa.
Si anakuita wewe kaka sasa?
Hiyo sitaelewa.
Yule mtoto aliyezaliwa kutoka kwa mkweo atamwita yule baba baba, atamwita kaka, maana ni mtoto wako wewe.
Ase hapo gumu ase. Yule mtoto sawa. Itabidi amuite kaka.
Inabidi muite kaka. Sio baba, afu wewe uitwe babu tu, maana alishaanza kuita babu.
Mimi ndo nimefanya upuuzi ule kwa mtoto wangu. Sawa. Siri kaja ikafumuka. Nimerusha damu kundini.